Siku ya jana Agosti 18, msanii Davido pamoja na babake mzazi Adedeji Adeleke wote kwa pamoja walihudhuria kanisa la huko Surulere, Lagos, Nigeria. Na hiki ni kitendo ambacho kiliweza kuwagusa watu wengi sana, hasa ukizingatia kwa maisha ambayo msanii Davido amekuwa akiishi, lakini kuonekana kanisani tena na baba yake, lakini pia kumesindikizwa na watu wengine wa familia. Na hii ni moment ambayo imeweza kuwagusa watu wengi sana, hasa kufurahishwa na kitendo hiki cha msanii Davido. Sasa ukiachana na taarifa hiyo kuwa kubwa tangu siku ya jana, kitu ambacho kiliweza kuwagusa watu wengi sana ni baba mzazi wa msanii huyu Adedeji Adeleke kuamua kutoa ahadi ya kuchangia kiasi cha fedha naira bilioni 1 kama sehemu ya msaada kwenye kanisa hili. Fedha hizi ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 1.7 na kwa fedha za dola za Kimarekani ni kama dola 620,000 na kitu hivi. So hiki ni kiasi cha fedha ambacho tu yeye aliahidi ya kwamba atakitoa kama sehemu tu ya mchango kwenye kanisa hili, na taarifa hii kupokelewa in a positive way na waumini na hata viongozi wa dini. Hii ni video ambayo imeweza pia kuwagusa watu wengi sana, lakini wameweza kumpongeza mara moja moja kuweza kuonekana katika maeneo maalum kama haya, tofauti na maisha ya Bat ambayo amekuwa busy kwenye umaarufu wake. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
A lot of memories. On behalf of our late mom, on behalf of our late mother, senior mother in Israel, Linda Esther Adeleke, we want to contribute to the endowment fund, Centennial Endowment Fund, the sum of 1 billion naira.
Jésù ti lórí mi.